إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والنار. أيها المسلمون عباد الله، فأوصيكم بتقوى الله وطاعته، فإنه قد فاز المتقون، كما أوصي نفسي بذلك. Enyi waja wa Allah, baada ya kumhimidi Mola wetu Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninakuhusieni enyi Waislamu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatii yale ambayo ameyaamrisha na kuyaacha yale ambayo ameyakataza, kama ambavyo nafsi yangu pia naihusia katika hilo, kwani hakika waliofaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale wamchao Allah Jalla wa Ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah. An Abil Malih qala kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam فعثرت دابته فقلت تعس الشيطان، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقل تعس الشيطان، فإنك إذا قلت ذلك تعاظم حتى يكون مثل البيت، ويقول بقوتي، ولكن قل بسم الله، فإنك إذا قلت ذلك تصاغر حتى يكون مثل الذباب. أيها المسلمون، hadithi ambayo nimeisoma hivi punde ni hadithi ambayo amesimulia al-Imam Ahmad na wengineo, na al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala ameisahihisha. Hadithi hii ameipokea Abu Malih radhiyallahu ta'ala anhu, asema Kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilikuwa nyuma ya kipando cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Malih alikuwa ni abiria akiwa anaendeshwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kipando kimoja. Likatokea tukio ambalo lilimfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam atoe muongozo kwa Abu Malih, lakini pia atoe muongozo kwa umma. Aeleza radhi za Allah ziwe juu yake, wakati akiwa nyuma ya kipando cha Mtume sallallahu alayhi wasallam wakiwa wanatembea, fa'atharat dabbatuhu sallallahu alayhi wasallam, au fa'atharat dabbatu Abi Malih, wal awwal asah. Kile kipando cha Abu Malih kikawa kimeteleza, yani ule mnyama akawa ameteleza, utelezaji ambao ile safari ikawa tayari imeingia dosari. Mnyama alikuwa anatembea vizuri, mara ameteleza, na juu ya mnyama kuna watu wawili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Abu Malih. Tukio hili la kuteleza mnyama huyu lilimfanya Abu Malih aseme maneno yafuatayo. Akasema radhiyallahu ta'ala an, ta'isa shaitanu, aangamie shaitani, au ameangamia shaitani, ikiwa ni dua mbaya kwa shaitani. Abu Malih akayatamka matamko haya mara tu baada ya tukio la kuteleza mnyama, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyasikia maneno ya Abu Malih, aangamie shaitani, shaitani ameangamia. Ni lipi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alilisema kumwambia Abu Malih? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la taqul ta'isa shaitan, usiseme aangamie shaitan, usiseme ameangamia shaitan. Yani ni mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Abu Malih baada ya tukio kama hili la kupata janga, tatizo, basi akamuelekeza Abu Malih asiwe wa mwanzo kukumbukwa ni shaitani. La taqul ta'isa shaitan, usiseme kwamba aangamie shaitani. Kisha akatoa sababu kwa nini shaitani hatakiwi mwanzoni mwa tatizo aegemezewe yeye kwamba ndiye mfanyaji, kiasi ambacho muombaji wa dua akakumbuka jambo la kwanza ni kumwombea dua ambayo shaitani. Akasema sallallahu alayhi wasallam, fa innaka idha qulta dhalik, kwani hakika wewe pindi utakaposema maneno kama hayo mara tu baada ya tatizo kukupata, baada ya msiba kukupata wewe, ukawa wa mwanzo kumkumbuka ni shaitani, japo kuwa kweli umemwombea dua mbaya, lakini shaitani huwa anaringa. Akasema sallallahu alayhi wasallam, pindi wewe utakaposema maneno hayo, fa inna ash-shaytan yata'adham ta'adhama, shaitani hujitukuza, shaitani hujigamba, hatta yakuna mithla adh-dhubab, hatta yakuna mithla albayt, Katika namna ya kujikweza na kujitutumua shaitani anakuwa mfano wa nyumba, yaani kwa upande wa kujitutumua ukafanana na upande wa nyumba ilivyokubwa. Akawa amefananisha Mtume sallallahu alaihi wasallama ukubwa wa nyumba na namna ambavyo sheitani anavyojitutumua baada ya kuyasikia maneno ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi anapopata tatizo, wa kwanza kukumbukwa akawa ni sheitani. Sheitani huwa anajiona kakumbukwa. Taadham, sheitani hujitukuza, hatta yakuna mithla albayt, mpaka huwa mfano wa nyumba. Wayaqul, na sheitani huwa anasema biquwati, ni kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu zangu ndio maana haya yametokea, na ndio maana huyu kwa zile nguvu zangu kajua, katambua uwepo wangu, katambua nafasi yangu ya mimi kutenda jambo ambalo lilikuwa tarajiwa kadha likawa kinyume na matarajio. Walakin qul, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Malih, lakini watakiwa useme bismillahi, yani mtaje Mola wako, mtaje Mola wako baada ya msiba kukupata, baada ya tatizo kukupata, wa mwanzo kukumbukwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akampa matunda ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka idha qulta dhalik, hakika wewe utakapomtaja Mola wako baada ya msiba kukupata, tasaghar, shaitani huwa mdogo, shaitani huwa mnyonge, hatta yakuna mithla dhubab, kwa ule udogo wake na udhalili wake ni mfano kama udhalili wa nzi. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi hii wanawachuoni Allah awarahamu na waridhie, wanatoa faida kwetu. Katika miongoni mwa faida wazisemazo wanawachuoni ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anatakiwa aaminiwe ya kwamba ndiye mfanyaji na ndiye mkadiriaji wa mambo yote na ndiye wa mwanzo kukumbukwa, na hasa katika matatizo ya watu. Shaitani anapoonekana kutajwa katika moyo wa mwanadamu akapewa nafasi kwamba mambo yanapotokea shaitani ndiye mfanyaji, basi yeye shaitani akikumbukwa katika maeneo kama hayo huwa anajitutumua na kujikweza, bali huwa anasema biquwati, ni kwa nguvu zangu. Kinyume na hivyo, akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala, shaitani huwa mdogo, hunyongeka, tena unyonge ambao wafanana na nzi. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, itokeapo misiba na majanga na matatizo katika kipando cha mtu au familia yake, nyumba yake, kazi yake, basi wa kwanza kutajwa awe ni Allah subhanahu jalla wa ala. Wa kwanza kukumbukwa awe ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hilo jambo ni jambo ambalo sheitani huwa anaona mja wa Allah huyu tayari mimi sina njia kwake, sina nafasi kwake, bali mja huyu kajaa ndani yake ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah hutajwa wakati wa misiba, hutajwa wakati wa matatizo wa huyu bwana, na hiyo ni alama ya imani na ni alama ya unyoofu wa mtu.
katika imani yake. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Qala ta'ala: wa annahu kana rijalun minal ins ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Ayuha nnas, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani katika yale ambayo ametupa mwongozo kwayo ni kutueleza hali ya washirikina wa mwanzo, namna walivyokuwa wakiteswa na ile hofu iliyojaa ndani ya mioyo yao kwa mashaitani, kwa majini. Kwa hofu hiyo ikafikia hatua ya kupelekewa ibada, majini wakaombwa, mashaitani wakachinjiwa na mfano wa ibada kama hizo. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, katika hadithi ya Abu Malih iliyotangulia ni mafundisho kwetu sisi ya kwamba ile hali ya ushirikina na ile hali ya zama za ujinga ambayo waliishi nayo Waarabu na wengineo kabla ya Uislamu ni hali ambayo Uislamu umekuja kuiondoa katika mioyo ya watu, ili watu wambakishe Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, abakie kuadhimishwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutukuzwa yeye na kuogopwa yeye tu. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'an, wa innahu, na hakika, kana rijalun minal ins, walikuwepo watu katika wanadamu, yaudhuna, wakiomba kinga, wakiomba ulinzi, birijalin minal jinni, wakiomba ulinzi na kinga katika majini. Haya ni masimulizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anayasimulia yalikuwepo, lakini uhalisia ni kwamba hali hii bado ipo kwa watu kuomba ulinzi kwa majini, watu kuomba kinga kwa mashaitani. Allah Subhanahu jalla wa ala akaeleza matokeo ya wale waliokuwa wakiomba ulinzi kwa majini, akasema fazaduhum rahaqa, basi majini hayakuwazidishia hao watu isipokuwa hofu. Pamoja na kwamba walikuwa na hofu, wakaenda katika majini na kuyaelekea majini kwa ajili ya kuomba ulinzi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema matokeo hayakuwa hayo ambao walikuwa wanatarajia kupata amani, bali hofu iliongezeka zaidi. Fazaduhum rahaqa, majini waliwaongezea watu hao hofu, katika moja ya maana. Lakini katika moja ya maana nyingine ni kwamba majini, watu ndio walioongeza katika majini kitu fulani. Kitu gani hicho? At-tughyan, urukaji mipaka katika jambo la kuwapoteza wanadamu. Basi hawa watu ndio waliozidisha kwa majini ile hali ya majini kuwapoteza wanadamu. Fazaduhum rahaqa, wanadamu hao waliokuwa wakienda katika majini na kuyaelekea majini na mashaitani wakiomba kinga kwao, wanadamu hao tendo lao hilo lilikuwa ni sababu ya kuongeza kwa majini kuruka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la kuwapoteza wanadamu. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, tutazame katika maneno ya wanachuoni Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alivyoeleza baadhi ya maneno katika tafsiri yake kuhusu aya hii. Anasema rahimahullahu ta'ala, idha nazalu wadiyan au makanan muhishan min albarari wa ghayriha kama kana adatu alarabi fi jahiliyatiha ya'udhuna bi'azimi dhalika almakan min aljan an yusibahum bishay'in yasuhum. Anasema rahimahullahu ta'ala, ilikuwa kawaida kwa Waarabu pindi mmoja wao anapoteremka katika eneo fulani, yawezekana alikuwa safarini akawa kateremka kashuka katika eneo fulani, halafu eneo lenyewe likawa ni eneo lenye kutisha, mfano ni porini au mapangoni na mfano kama huo. Sasa alikuwa mmoja wao anaamini ya kwamba katika eneo kama hilo kuna msimamizi wa madhara, lakini pia kuna msimamizi wa manufaa. Kila pori au kila pango au kila mlima au kila jangwa lina mlinzi na msimamizi wake, kiasi ambacho atakayefika eneo hilo ili asidhuriwe, asipate madhara ya eneo hilo lenye kutisha, lazima amuombe kinga huyo mlinzi wa eneo hilo. Sasa alikuwa mmoja wao katika eneo kama hilo, akifika anaomba kinga kwa yule ambaye anayedhaniwa kuwa ndiye mlinzi wa eneo hilo, katika mashaitani, katika majini. Kana ahaduhum yadkhulu bilada a'daihi kama kana ahaduhum yadkhulu bilada a'daihi fi jawari rajulin kabirin wa dhimam, kama ambavyo alivyokuwa mmoja wao anapokwenda katika mji wa adui wake, huwa anakwenda kwa tahadhari, anafikia katika sehemu au kwa mtu ambaye anajua atanisaidia pindi adui wangu atakapokuwa amenielekezea uadui wake, basi huyu bwana wa mji huyu, huyu bwana wa mji huu, kwa kuwa anafahamika, kwa kuwa ana nguvu, kwa kuwa ana utawala, kwa kuwa ana kadha, atakuwa ni msaada kwangu. Kama ambavyo ilivyokuwa kwa hali kama hiyo ya watu wakiomba kinga na ulinzi kwa watu wenzao wenye mamlaka ya mahali fulani, mahali ambapo sehemu hiyo kuna uadui na mtu aliyekwenda sehemu hiyo, huwa anakwenda kwa tahadhari hiyo. Ndivyo ambavyo walivyokuwa wakienda katika maeneo ya hatari kama hivyo, wakiomba kinga kwa yule waliyedhani kwamba ndiye msimamizi wa eneo hilo, naye si mwingine ni katika majini na mashaitani. Falamma ra'at aljinnu anna al-insan ya'udhuna bihim min khawfihim minhum fazaduhum rahaqa, basi majini walipoona kuna wanadamu wanawaogopa mno, katika mioyo yao imejaa hofu, basi majini wakaongeza hofu zaidi kwa watu hao, wakaongeza udhalili na unyonge kwa watu, wakawa watu katika maeneo kama hayo wakifika, basi wanakuwa dhalili kwa kuomba katika majini, bali pia na kuchinja au kutoa sadaka na matambiko mbalimbali. Hii hali walikuwa nayo Waarabu, lakini pia ni hali iliyopo katika jamii zetu. Watu hii leo wanapokwenda katika maeneo ambayo wanadhani watapata faida au wanadhani watapata manufaa, Wanaoyahitajia katika maeneo hayo, ima ni maeneo ya kuchimba madini au mfano wake, ni porini au ni katika maeneo machimbo ya madini, au ni katika maeneo yenye thamani katika upande wa utoaji wa moja katika mahitaji ya mwanadamu, ima ni baharini au ni katika maziwa au mito. Basi watu wakifika maeneo hayo huwa wanaamini ya kwamba eneo kama hili hatuwezi kuanza kazi ya uvuvi, hatuwezi kuanza kazi ya kuchimba madini, hatuwezi kufanya kazi na kuanza kazi ya kulima ndani ya msitu huu mpaka wenye msitu, wenye mto wao, wenye ziwa lao, wenye machimbo yao waturidhie tufanye jambo fulani kwao, kwa lengo la kwamba yale mahitajio yetu tuyapate salama na wala tusidhurike kwa chochote. Basi huwaona watu kwa namna moja au nyingine wanafanya matambiko kabla ya kuanza uchimbaji wa madini yao, wanafanya matambiko kabla ya kuanza uvuvi wao na mfano kama huo. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, hali kama hii ya kuogopa na kuwa na hofu ya madhara dhidi ya majini na mfano kama huo ni hofu ambayo imerithiwa kutokana na jahiliya iliyokuwepo kabla ya Uislamu, zile zama za ujinga ambazo wanadamu walikuwa wanaogopa, wana hofu kwa viumbe kulikoni hata Mola wao, ikawapelekea watu kama hao wafanye maombi ya kinga kwa majini. Ndiyo hali hiyo ipo mpaka leo, imerithiwa, na bahati mbaya zaidi imerithiwa na baadhi ya Waislamu. Leo Waislamu kazi zao, biashara zao, ikipatikana dosari kidogo, hakupata thamani inayoridhisha, faida inayoridhisha hakuipata, anaelekea ya kwamba kuna kitu nimekosea katika upande wa, ima atasema ni mzimu, au atasema nimerogwa, au atasema ni mkono wa mtu na kadhalika, kwa sababu inadhaniwa ya kwamba majini ndiyo yanayotoa madhara, inadhaniwa ya kwamba mashaitani ndiyo yanayosimamia madhara, ima mashaitani yao yametumwa au ni mashaitani ambao yenyewe kama yenyewe yameamua kufanya madhara, kiasi ambacho leo Muislamu hapati dhara lolote isipokuwa mpaka aende kuangalizia kwa mganga. Hapati dhara lolote isipokuwa akili yake mwanzo kabisa inamfikiria sheitani ndiye ambaye kaleta dhara hilo, inamfikiria jini ndiye ambaye kaleta dhara hilo, pasina kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wala kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye mmiliki wa madhara na manufaa. Hali hii imeathiri mpaka katika maradhi ya watu. Yawezekana mtu anaumwa kichwa cha kawaida tu, lakini kwa sababu hofu imejaa ya majini na mashaitani, basi mtu ataanza kudhania bali pia kuamini ya kwamba hapa utakuwa ni mkono wa mtu kupitia mashaitani. Madamu mtu anajiona ya kwamba ni mtu ambaye ana hadhi fulani katika jamii, jamii na mtazamaje? Anaona jamii na mtazama kama mtu ambaye anatakiwa arogwe tu, atupiwe majini tu, aegemezewe shari tu. Kwa shari hii ndiyo ambayo kila wakati anaiogopea, na anaogopa majini kulikoni anavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, hali kama hii ndiyo ambayo imesababisha leo hii majini kupata nafasi, kupata nguvu, kuingia katika asilimia kubwa ya familia za watu. Mashaitani yamepata nguvu na yamepata mamlaka katika nyumba za Waislamu kwa wingi sana, kwa sababu ya hofu iliyojaa ndani ya mioyo ya Waislamu Kuyaogopa mashaitani, na wala hawamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyowaogopa.